Afya. Nianze na swala la Hanang'. Itakumbukwa kwamba alfajiri ya tarehe 3 Desemba, siku ya Jumapili, wananchi katika wilaya ya Hanang' mkoani Manyara waliamka katika maafa makubwa yaliyotokana na maporomoko ya tope kutoka mlima Hanang' ambayo yalizoa magogo, miamba, mawe na hatimaye kuvunja chujio la maji kutoka katika mlima Hanang' na kisha kusababisha mafuriko ya matope na maji na kuvunja nyumba za wakazi wa eneo hilo. Katika maafa hayo yaliyotokea siku hiyo, jumla ya wananchi 139 walijeruhiwa na wengine 89 hatimaye kupoteza maisha. Serikali iligharamia matibabu ya majeruhi wote 139 na pia iligharamia mazishi ya marehemu wote 89, 88 kwa sababu mmoja, mwili wa mtoto mdogo bado haujatambuliwa. Serikali imeshachukua vipimo vya vinasaba ili watakapojitokeza watakaoamini ni ndugu wa marehemu huyo, basi serikali iweze kuthibitisha kutumia vipimo vya kisayansi. Serikali pia ilitoa mkono wa pole kwa kila mwili uliopatikana na serikali imeendelea kuangalia majeruhi wote. Mpaka sasa tuna majeruhi wanne, mtu mzima mmoja na watoto wa kike wawili katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara iliyoko mjini Babati, na mtoto mmoja wa kiume yupo katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo mjini Dodoma. Serikali pia ilipokea misaada ya chakula na vitu mbalimbali vya mahitaji ya binadamu, mahitaji ya ndani, vitu vya aina mbalimbali kama magodoro, majiko ya gesi, mablanketi, mashuka, vyombo mbalimbali, nguo na kadhalika, pamoja na misaada ya vifaa vya uokoaji na hali kadhalika vifaa vya tiba pamoja na madawa. Kufikia asubuhi hii wakati tunaongea hapa sasa, tumeshafikisha vifaa na vitu mbalimbali na vyakula vyenye thamani ya shilingi bilioni 3 174 laki sita elfu hamsini na tano mia moja themanini na nane. Na vyote hivi vimetoka kwa wahisani mbalimbali 443, bado vinaendelea kupokelewa, na wahisani hawa ni watu binafsi mmoja mmoja, taasisi mbalimbali, mashirika, makampuni ya umma na binafsi, asasi za ndani na nje ya nchi, vyama vya siasa, taasisi za dini, hata pia vilabu vya michezo. Serikali pia kupitia mfuko wa taifa wa misaada ya maafa ya National Relief Fund wenye akaunti katika Benki Kuu ya Tanzania iliendelea kupokea fedha, na mpaka kufikia leo hii fedha zilizopokelewa ni shilingi bilioni 2 na milioni 736 laki tisa sabini na nne elfu mia saba kumi na moja. Fedha hizi zikijumlishwa na fedha ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mtakumbuka alikuwa akihudhuria mkutano kule Dubai, mkutano wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya tabia nchi, alirejea na fedha ilikuwa ni shilingi milioni bilioni, shilingi milioni moja, dola milioni 1 sawa na fedha za Tanzania bilioni 2.5. Kwa hiyo inafanya jumla ya fedha taslimu zilizopo kwa ajili ya maafa haya kufikia shilingi bilioni 5 milioni 236 974 711. Kimsingi ni bilioni 5.2. Hatua muhimu katika shughuli za urejeshaji wa hali pamoja na kutoa misaada katika eneo lile ilikuwa kuangalia watu walioathirika zaidi. Na nilitoa taarifa tarehe 24 kwamba idadi ya watu walioathirika ilifahamika kuwa ni 1292 kwa kuangalia nyumba zilizozolewa na yale maporomoko na zilizoharibika au zilizoingia tope, na ndio waliopewa kipaumbele cha kupewa misaada. Nilidokeza kwamba awali katika taarifa zingine kwamba serikali pia ilikuwa ikitumia utaalamu wa picha za satellite kufanya ukaguzi wa kupita katika eneo lenye maafa na taarifa za sensa Pamoja na zilizopo serikali za mitaa kujiridhisha ni nyumba ngapi za watu gani ambazo zilizolewa kabisa. Serikali iliridhisha kwamba nyumba 89 ndizo zilizozolewa na maporomoko haya, na pia katika eneo ambalo limewekwa kwamba ni eneo hatarishi, si eneo la kufanya makazi au shughuli za kiuchumi, kuna nyumba 12. Kwa hiyo jumla ni nyumba 101 ambazo serikali imechukua jukumu la kuwasaidia wananchi hao kuanza makazi mapya. Kwa hiyo serikali ilitafuta eneo na likapata eneo la ekari 100, eneo mbadala ambalo lipo katika shamba la Waret lililopo kwenye eneo la jeshi la magereza katika kijiji cha Gidagamowd. Nitawatumia taarifa ili msishindwe kuandika majina, katika kata ya Mogitu wilayani Hanang. Eneo hili lipo kilomita 21.2 kutoka mji mdogo wa Katesh ukienda na barabara inayokwenda Singida, alafu unaingia ndani kilomita 4.5. Ndipo eneo hili lipo, na serikali mpaka sasa imelisafisha eneo hilo na imepima viwanja 269. Katika viwanja hivyo, viwanja 226 vitakuwa viwanja vya makazi pekee, viwanja 26 makazi na biashara, viwanja 17 yatakuwa ni maeneo ya huduma za kijamii kama zahanati, inatarajiwa kujengwa zahanati moja, eneo la kuzikia, kiwanja cha michezo kitajengwa kimoja, eneo la wazi litaachwa moja, viwanja vya maeneo au majengo ya ibada vitatu, ofisi ya kitongoji moja, soko moja na shule ya msingi moja. Ingawa serikali inakwenda kujenga nyumba 101, lakini mtaona viwanja ni 269. Serikali imefanya hivi makusudi ili kuweka eneo la akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye au likitokea tatizo lolote katika eneo lile. Hatua inayofuata sasa ni umilikishaji wa viwanja kwa waathirika. Waathirika watamilikishwa viwanja ambavyo zitajengwa nyumba zao na zitakuwa ni nyumba za vyumba vitatu. Kuna ukamilishaji wa ubunifu wa ramani za nyumba na pamoja na kufanya mahesabu ya gharama na hali kadhalika kuandaa mpango mzima wa ujenzi, na ujenzi huu utatumia mtindo wa operation, na lengo ni kutumia muda wa miezi mitatu kuanzia mwezi Januari kukamilisha ujenzi wa nyumba hizo 101. Baada ya swala la makazi mapya, nakuja swala muhimu. Tarehe 8 Januari, siku chache kutoka sasa, shule za msingi zinafunguliwa nchini na hali kadhalika shule za sekondari pia zitakuwa zinafunguliwa. Na serikali imehakikisha kwamba watoto wa eneo lote lililopata maafa wanapata sare mpya za shule, yani sketi, kaptura na mashati, viatu, mabegi na madaftari kwa kufuata viwango vya madarasa waliopo watoto. Watoto wa awali shule za msingi mnafahamu wanatumia madaftari tofauti ukilinganisha na wanafunzi wa shule za sekondari. Vifaa hivi vimeanza kugaiwa kwa watoto katika kazi iliyozinduliwa tarehe 29 Desemba na mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga, na zoezi hilo linakwenda kukamilika leo kuhakikisha kila mtoto wa eneo hilo anapata sare na vifaa vya shule. Aidha, shule tatu zilizokuwa zikitumika kama kambi za waathirika tayari zimeshaandaliwa kwa ajili ya kupokea wanafunzi kwa sababu kambi hizo zilifungwa siku chache zilizopita. Na pia shule iliyokuwa ikitumika kama ghala kuu la kupokelea misaada nayo sasa imeandaliwa kupokea watoto kwa sababu uongozi wa wilaya umeshatengeneza ghala jingine ambalo litaendelea kupokea misaada. Tumezungumza tathmini mbalimbali ya vitu vilivyopata uharibifu katika eneo lile katika siku za nyuma, lakini sasa labda nitoe kwa uhakika maeneo mawili. Moja ni mashamba. Imethibitika baada ya vipimo vya kitaalamu vya wataalamu wa serikali kwamba jumla ya ekari 755 za mashamba ya wakulima 369 katika kata 6 ndiyo yaliyoharibiwa, na serikali imechukua hatua za kugawa mbegu pamoja na mbolea. Na mbegu zilizogaiwa ni za mazao ya aina 4: zao la alizeti ambalo linalimwa katika eneo lile, mahindi, ngano na maharagwe. Serikali pia itagawa mbolea kwa wakulima 371.
Kwenye upande wa mifugo, tathmini imeonyesha kwamba mifugo iliyopotea ni ya wafugaji 23, nikitaja kwa aina: ng'ombe 70, mbuzi 115, kondoo 102, nguruwe 12, sungura 15 na kuku 264. Hiyo ndio mifugo iliyopotea na thamani yake ni milioni, inakadiriwa kuwa shilingi milioni 64.9. Serikali ambacho inafanya sasa katika vurugu hii ya maafa ni kuhakikisha mifugo iliyosalia inapatiwa chanjo. Kwa hiyo serikali inagawa chanjo bure na inaendelea kufanya tathmini ya magonjwa gani yanaweza kutokea na kutoa chanjo hizo. Aidha, serikali pia imetoa dawa za majosho 103. Kazi zingine za urejeshaji wa huduma za kijamii zinaendelea vema, ambapo kazi kubwa imekuwa ni urejeshaji wa huduma za maji, ambapo mamlaka ya maji safi katika wilaya ya Babati ndio inaongoza shughuli hizo hivi sasa. Zilianza awali kwa wizara kusimamia na sasa mamlaka hiyo imepewa kazi hiyo. Kwa hiyo kuna matanki 38 yenye jumla ya ujazo wa lita 115,000 na pia visima vinaendelea kuchimbwa ili kuhakikisha huduma za maji zinaendelea. Kimsingi kazi hii imeshakamilika kwa asilimia 80. Hali kadhalika huduma za umeme, shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO limeendelea kusimamisha nguzo pamoja na kutandika nyaya katika maeneo yote ambapo nguzo zilianguka, na sana sana ni zile za msongo mdogo na msongo wa kati, pamoja na kuhakikisha mashine umba au transformers zinafanya kazi. Jumla ya mashine umba 76 zilipata matatizo katika maafa haya. Huduma za mawasiliano zilirejeshwa mapema na zimeendelea kuwa vizuri. Hali kadhalika usafishaji wa mitaa na barabara uliokuwa ukifanywa na TANROADS pamoja na TARURA umekamilika vema. Niliwahi kudokeza kwamba tulikuwa na jumla ya askari kutoka majeshi mbalimbali nchini 1285. Askari hao walishaondoka toka mwezi uliopita. Serikali inapenda kutumia fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa wahisani wote wa ndani na nje waliojitolea kuwasaidia waathirika. Aidha, kwa kipekee kabisa serikali inapenda kuwapongeza Watanzania kwa kuonyesha moyo wa utu na uzalendo katika kipindi hiki cha kuwasaidia wenzetu waliopatwa na maafa huko Hanang. Huu ndio Utanzania unaotarajiwa, Utanzania unaojali utu na ubinadamu. Baada ya kumaliza taarifa hiyo, naomba sasa nitoe taarifa ya kuhusu maendeleo ya Hanang. Kama ambavyo mnafahamu, tuna zoezi la hiari la kuhamisha wananchi kutoka eneo la hifadhi ya Ngorongoro ili waende katika eneo jingine ambalo serikali imelitenga. Zoezi hili lilishafanywa kwa awamu ya kwanza, ambapo katika awamu ya kwanza niliwahi kudokeza kwamba kaya 551 zilihama zikiwa zina jumla ya watu 3,010 na mifugo 25,521. Sasa tu katika awamu ya pili. Na katika awamu ya pili kundi la kwanza linatarajia kuanza kuingia Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga hii leo. Na tutaendelea na zoezi la kuhama kwa sababu tayari kuna wananchi waliojiandikisha 500, ambapo 400 tayari wameshafanyiwa tathmini ya mali zao zilizoko Ngorongoro kwa ajili ya malipo. Kwa hiyo kaya 30 zinakwenda kuhama leo, zina watu 224 na zina mifugo 393. Hili ni kundi la kwanza katika awamu hii ya pili linalohamia Msomera. Lakini nidokeze zaidi kwamba mbali ya hivyo kumekuwa pia na uhamaji wa watu ambao wamechagua kwenda maeneo mengine ya nchi yetu. Kwa mfano, sasa tuna kundi jingine lina kaya 25 zenye watu 172 na mifugo 213. Na hili litakwenda kujumuisha na kundi lingine ambalo lilishatangulia la kwanza na la pili, hili ni la tatu, la wanaokwenda nje ya Msomera wanaochagua kwenda maeneo mengine, ambao sasa jumla itakuwa ni kaya 52 zenye watu 292 na mifugo 982. Zoezi hili litaendelea na tunatarajia kwamba baada ya kaya hizi kuhama zitafuata kaya zingine katika mwezi huu Januari. Kaya nyingi zitahama Kwa sababu tayari kuna idadi ya nyumba 350 zikimaanisha zinachukua kaya 350 zimekamilika katika eneo la Msomera. Zilikamilika kufikia Desemba 31 na ujenzi wa nyumba unaendelea. Lengo ni kujenga nyumba 5,000 zitakazoweza kuchukua wananchi 115,000 waliopo Ngorongoro watakaochagua kwenda pale, lakini kama ninavyosema wengine wanachagua kwenda maeneo mengine. Nirudie tena kusisitiza, serikali inaendesha zoezi hili kwa hiari na sababu ni mbili. Sababu ya kwanza ni kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa sehemu ya maendeleo yanayopatikana katika nchi hii. Tuna malengo ya kitaifa, tuna malengo pia ya kimataifa, malengo ya maendeleo endelevu ambayo SDG yaliyoko chini ya Umoja wa Mataifa. Binadamu wote sasa hivi tunapambania kupata maendeleo, lakini wenzetu wanaoishi ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro hawana fursa hiyo kwa sababu ya kanuni za kuishi ndani ya hifadhi ni ngumu. Kwa hiyo hawawezi kupata huduma za kijamii za kuvuta umeme mathalani wa TANESCO. Wanaweza kupata umeme wa kutumia nguvu za jua. Hawawezi kupata utaratibu wa kawaida wa kusambaziwa maji. Wanaweza kupata maji kwa kutumia visima tu. Na yote hii inagharamiwa na mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Shule, kuna ukomo wa idadi za shule za kujenga, serikali na shule 30 ndani ya eneo lile. Na hali kadhalika hata ujenzi wa hospitali na vituo vya afya nao pia unabanwa na hali hii. Na kama mnavyofahamu ndani ya hifadhi huwezi kujenga barabara za lami kwa mfano. Kwa hiyo watu hawa mbali ya kuzuiwa kujenga nyumba za kudumu, huduma zingine zinakuwa ni ngumu. Serikali imeona sasa ifike mwisho kwa wananchi hawa kuishi katika maisha duni yasiyokuwa na usalama kwa sababu ya wanyama wakali wa porini ambao wanaendelea kushambulia wananchi pamoja na mifugo, licha ya hatari pia ya kuambukizana magonjwa kati ya wanyama na mifugo na wanyama wa porini hata na binadamu. Sababu ya pili, uhifadhi. Serikali yetu inajali swala la uhifadhi. Moja ya nchi zenye maeneo makubwa ya wanyamapori na misitu, na kuna kanuni za uhifadhi, na hifadhi ya Ngorongoro ni moja ya hifadhi zinazotambuliwa duniani chini ya shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, UNESCO. Tungependa kuendelea kuwa na hadhi hiyo na tungependa kuendelea kutunza mazingira yetu pamoja na eneo hilo la Ngorongoro. Kwa hiyo kwa sababu hizi mbili serikali ikaanzisha uhamaji wa hiari na ikaweka vivutio. Pale Msomera kutakuwa na huduma za jamii zote zinazostahili: barabara, maji, umeme, mawasiliano, huduma za afya kwa ajili ya kwa maana ya zahanati na vituo vya afya, shule za msingi na sekondari. Na kwa kuzingatia wananchi walioko Ngorongoro ni wafugaji, serikali pia inajenga majosho, imehakikisha kuna eneo la malisho, imejenga mabwawa ya kunyweshea mifugo na inajenga mnada wa kisasa na vituo vya kupokelea maziwa kwa wananchi ambao watakuwa wanaopenda kuuza maziwa katika vituo hivyo. Serikali inahakikisha kila mwananchi anayehamia pale anapata nyumba ya vyumba vitatu, nyumba ya kisasa itakayokuwa katika eneo la ekari 2.5. Anapewa hati miliki ya nyumba na eneo hilo la ekari 2.5, alafu anaongezewa shamba la ekari 5 akipewa na hati miliki pia. Serikali inalipa fidia ya mali inayoachwa au kubomolewa pale Ngorongoro. Mali hizo ni makazi ya wananchi. Kimsingi serikali inalipa fidia hata kwa makaburi ya wapendwa wa wanafamilia ambao wanahama. Serikali pia kwa agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inawaongezea wananchi hawa shilingi milioni 10 kwa kila kaya na inawahamisha wao na mali na mifugo yao kwenda Msomera bila gharama yoyote, wanahamishwa bure. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari muendelee kutoa taarifa zitakazowaelimisha wananchi waweze kuelewa. Ni muhimu kwa sababu kuna taarifa nyingi za upotoshaji ambazo zimekuwa zikisambaa, lakini ukweli ni kwamba hili ni zoezi ambalo ni muhimu kwa wananchi, ni muhimu kwa hifadhi ile, ni muhimu kwa maendeleo yetu kama taifa, na linafanywa kwa hiari na serikali inatumia gharama kubwa kuandaa makazi mapya katika eneo la Msomera. Baada ya kutoa taarifa hiyo, naomba sasa ni Nilisema nitazungumza swala la sekta ya afya. Kabla ya kuzungumza kuhusu vipaumbele vya sekta ya afya, naomba kwanza nizungumze mafanikio ambayo yamepatikana katika kipindi cha miaka miwili ya utawala wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kwamba mwaka 2021 tulikuwa na vituo vya kutolea huduma za afya 8549. Kufikia mwaka jana, mwaka uliokwisha juzi tu, tulikuwa tuna vituo 9366, sawa na ongezeko la asilimia 9.6. Hii inajumuisha hospitali 436, vituo vya afya 1126 na zahanati 7804. Hii ni sawa na ongezeko la vituo 817 ndani ya miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaposema vituo vya kutolea huduma za afya, tunamaanisha health facilities, maana yake inajumuisha hospitali, zahanati pamoja na vituo vya afya. Huduma za upasuaji wa dharura kwa wajawazito katika vituo hivi vya afya katika kipindi hicho, hivi sasa tuna vituo vya afya vyenye uwezo wa kufanya upasuaji kwa mama aliyekwenda kujifungua, ambapo vimeongezeka kutoka 340 mwaka 2021 na kufikia 523 mwaka jana, sawa na ongezeko la asilimia 35. Hali kadhalika kuna ongezeko la vitanda vya kutolea huduma kwenye vituo vya afya vya umma, ambapo sasa tuna vitanda 104,687 kwa mwaka 2023 kutoka vya mwaka 2021 vilivyokuwa 84,162. Uwepo wa vitanda vya kutosha umesaidia kuongeza ubora na ufanisi wa huduma za afya ya mama na mtoto nchini. Tunajikita katika kuzungumzia huduma za afya na mama mtoto nchini kutokana na umuhimu wake kwa jamii yetu kama ambavyo tunafahamu siku zote. Kuna ongezeko pia la akina mama wanaokwenda kujifungua katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, tukizingatia kwamba tunatoka katika enzi ambapo wakina mama wakati mwingine walikuwa hawapati huduma hizo na wanajifungulia nyumbani. Ongezeko la wanaojifungua katika vituo vya huduma imetoka asilimia 81 mwaka 2021 na sasa tumefikia asilimia 85 mwaka 2023, na kati yao asilimia 12 walifanyiwa upasuaji ili kumtoa mtoto na hatimaye mama kurejea nyumbani akiwa salama. Mwenendo huu wa utumiaji wa huduma unaendana na takwimu zinazosema vifo vitokanavyo vimepungua kwa asilimia 80 na uzazi kutoka 2016 mpaka 2020, yani vifo vinavyotokana na uzazi. Na kimsingi vifo hivyo vilivyopungua vimetoka ni kwa namba ni kutoka 556 kwa kila vizazi 100,000 hadi kufikia 104 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2022. Malengo ya dunia kimsingi ni kufikia vizazi 70 kwa kila, ni kufikia vifo 70 kwa kila vizazi hai 100,000 ifikapo mwaka 2030. Na lengo la nchi yetu ni kuhakikisha kwamba si tu tunafikia lengo hilo, lakini tunalipita. Tungependa akina mama wetu wanapokwenda kujifungua wasikabiliwe na tishio la kupoteza maisha. Ongezeko la wodi za uangalizi maalum za watoto zinazohudumia watoto wachanga walio mahututi ambao wamezaliwa mara kwa mara wakiwa ni wodi zinazochukua watoto wa siku chache tu tangu walipozaliwa zimeongezeka kutoka wodi 99 mwaka 2021 na kufikia 189 mwaka 2023. Na itakumbukwa kwamba 2018 tulikuwa na wodi za wagonjwa watoto wachanga mahututi 14 tu katika nchi yetu. Kwa hiyo tunapozungumzia 189 hivi leo, tunapaswa kuona ni matokeo gani mazuri yamepatikana katika kipindi hicho. Na hivi sasa kwa vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 vimepungua kwa asilimia 35 kutoka vifo 67 kwa kila vizazi hai 1000 na kufikia vifo 43 kwa kila vizazi hai 1000. Sasa vipaumbele vya sekta ya afya kwa mwaka huu ni kuendelea kuimarisha huduma za afya na kuongeza ubora kwa kuimarisha usimamizi wa utoaji huduma hizi katika ngazi za mikoa na halmashauri. Mtafahamu kwamba halmashauri ndizo zinazotoa huduma mwisho kabisa kwa mwananchi, ambapo kila wilaya inaweza kuwa na halmashauri moja au mbili kutokana na ukubwa wake. Kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba kwa ajili ya huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto, na kuongeza idadi ya watumishi wa afya katika ngazi zote sambamba na kuwajengea uwezo watumishi hao wa afya. Mathalan, hivi sasa madaktari bingwa kutoka katika hospitali za rufaa za mikoa watakuwa wakienda katika vituo vya afya kwa ajili ya kutoa elimu kwa vitendo kwa wahudumu wa afya wanaoangalia mama wajawazito pamoja na watoto. Na serikali inatoa wito kwamba nchi yetu ina watumishi katika sekta ya afya wengi. Kama mnavyofahamu, sekta zinazoongoza kwa idadi ya watumishi katika nchi yetu ni elimu na afya, na kwamba serikali inaomba tusiwavunje moyo katika kufanya kazi zao, na pale inapotokea kuna wachache ambao hawafanyi kazi zao inavyopaswa, basi wananchi wanaombwa kuwafichua ili serikali ichukue hatua na kuhakikisha huduma zinakuwa bora. Wananchi wao wanatoa taarifa kupitia namba ambayo imewahi kutolewa ya 199 na kuweka alama ya nyota. Kufikia hapo nimekamilisha taarifa tatu nilizosema kwamba nitazitoa, na sasa niko tayari kupokea maswali iwapo kuna swali lolote. Matatu moja, matatu matatu. Labda tutakuwa tunapokea maswali matatu alafu tunajibu, lakini ukiuliza moja ambayo usije ukajilazimisha kuuliza mengi.
Habari, kama wewe ni mlezi wa sisi wanahabari. Mimi nina swali moja katika mawili. Katika salamu za mwaka mpya za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kueleza mambo mengi sana, lakini moja ya mambo ambayo alitia msisitizo juu ya mradi wa SGR kwamba anataka uanze mapema sana. Lakini miaka miwili nyuma ofisi ya msemaji mkuu ilisema kwamba SGR itaanza Januari 2021, lakini leo tuko 2023. Mkurugenzi mkuu 2024, naye mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Masanja Kadogosa alitueleza mwezi wa 7 na mwezi wa 9 mwaka jana kwamba Januari 2024 SGR itaanza. Mpaka rais alihutubia taifa katika salamu za mwaka mpya hakuna dalili. Je, kuna mipango gani huko? Je, kuna chochote unaona kuna uwezekano kweli wa mradi huu kuanza kwa wakati? Maana maswali ni mengi sana kwa wananchi.
Asante. Swali la pili.
Mimi naitwa John, natoka Jambo TV na maswali mawili kuhusiana na Ngorongoro. Msemaji umesema hapa kwamba huu ni uhamaji wa hiari na kila akisimama kiongozi wa serikali kwenye jambo hili huwa anatanguliza hiyo kauli. Mimi nimefika Ngorongoro na mara nyingi tumesikia uzorotaji wa huduma za jamii katika wilaya ya Ngorongoro. Mbunge Ole Shangai amezungumza mara nyingi bungeni. Mnaweza mkawa hamuwafukuzi watu, hamuwaondoi watu Ngorongoro kwa lazima, lakini the moment serikali imesimamisha au imepunguza kupeleka huduma za afya kwenye maeneo ambayo watu bado wapo, Hiyo mtu anaweza kutafasiri kwamba ni forceful eviction. Sasa kauli ya serikali ni ipi? Kwamba kuna watu tunaambiwa uhamaji ni wa hiari, of course watu hawalazimishwi. Lakini ndugu Mobhare, watu waliobaki huduma za serikali wanahudumiwa kwa kiasi gani? Kama umekata umeme, maana yake unawalazimisha watu kwamba hapa hatuleti maji, watu waondoke. Kama hupeleki huduma za jamii, maana yake ni indirect unawalazimisha watu kwamba wanatakiwa waondoke kwa sababu hawawezi kukaa. Hii sio forceful indirect forceful eviction. Mimi nataka kauli ya serikali. Swali la pili, umesema Msomera kuna nyumba 350 ambazo ziko tayari. Lakini bado mimi sijaelewa, lakini pia nimeona watu wamekuwa wakihoji kwamba hii kaya inayotoka Ngorongoro familia inapewa nyumba. Je, wanapewa kwa namna gani? Kwa sababu nimeona kuna mahali mtu mwingine mzee mmoja Ngorongoro anakuwa na watu na watoto watano sita. Je, distribution ya nyumba kule anakofika kule Msomera, je, ni nyumba hiyo yenye vyumba vitatu anapewa yeye na watoto wake 10, 15 au arrangement zikoje? Swali la mwisho kuhusiana na swala la huduma ya afya. Recently kumekuwa na mjadala mkubwa sana hasa kwenye social media kuhusiana na akina mama wanaojifungua hasa hasa maeneo ya pembezoni. Kuna claims kwamba wanalipishwa fedha wanapokwenda kujifungua. Lakini serikali imekuwa ikitangaza hili jambo ni bure. Lakini sisi waandishi, kwa mfano mimi napata cases kwamba mimi mke wangu amekwenda kujifungua, amelipishwa hela, ameombwa hela, hakuwa na hela, watu wamemdump. Sasa tunaomba msisitizo kwa serikali. Huduma inaweza kuwa ni ya bure, lakini quality ya hiyo huduma, watendaji wetu kule mahospitalini wanalielewa hili na usimamizi wake ukoje? Kwa maoni yangu, it's better mkasema kwamba watu wanalipia ili wapate huduma ambayo ni bora. Lakini unaposema huduma ni ya bure, watu wanakwenda hospitalini, madaktari na manesi wanaangalia tu kwa sababu hakuna hela. Mwisho wa siku tunapoteza, vifo vinatokea. Je, what is the position of the government kwenye swala nyeti kama hili? Asante.
Maswali tumeshakuwa nayo manne, niajibu afu tuendelee. Unataka ongezee? Haya, ongezea basi.
Na mimi naitwa Christopher James, natokea Radio 1. Mimi swali langu liko katika hapo hapo katika Wizara ya Afya kwamba Mike kwa jina naitwa Christopher James, natokea Radio 1. Mimi swali langu liko katika hiyo Wizara ya Afya. Kwanza nipongeze serikali, imetengeneza miundombinu mizuri mno. Lakini hofu ya wananchi kwenda kukanyaga pale inazidi kuongezeka, hasa wamama wajawazito. Na kuna mifano ya wazi, kama kuna swali limetokea juzi hapa ambalo tunalisikia mpaka sasa hivi, ambalo nasikitika kuna mtu amefariki kule mkoani kwa kukataliwa, kwa kuachwa na huduma za afya. Sasa tunajiuliza kitu kimoja, serikali kuna hospitali binafsi zimetengeneza mifumo, zimeweka kamera, kwa sababu tunasema tuwaunge mkono watumishi wa afya, tuwatie moyo, lakini wanavyoonekana wamekuwa kama vile wanarudisha nyuma serikali katika namna moja au nyingine kutokana na huduma zinazotolewa katika hospitali. Ziangalieni hospitali binafsi zinafunga kamera pale kwa sababu ya kupata feedback ya kile kinachofanyika pale kwa wale watumishi wao. Na unakuta kweli ukienda unamuona mtu anamhudumia mama kweli kweli. Lakini serikali mnaogopa nini kuweka vitu ambavyo vitakuwa vinawapa ushahidi kupata matokeo moja kwa moja kinachofanyika ndani na wale wahudumu wa afya? Kwa sababu anaweza akaja kuwa mgonjwa pale, wenye labda wanachezea simu au wanachezea wifi. Vitu kama hivi, kwa nini mnaviogopa kuvifuatia ndani? Mnawaamini vipi wale watumishi wa afya bila kuwadhibiti? Kwa sababu uzalendo nao lazima mtu umdhibiti. Sisi tulikuwa tunataka kwamba mboreshe huduma za utendaji wa watumishi wanaohudumu katika vituo vya afya, kwa sababu kama mnawaajiri mnawalipa, wanapaswa kuwapa tendea haki wale wahudumu wao wanaofanya kazi. Haina haja ya kubembelezana. Sisi tulikuwa tunaomba hapo serikali ikazie hilo, kwa sababu wanawake wengi ukakuta sasa hivi wanaogopa kwenda kule vituo vya afya, kama sasa kule siwezi kutoka. Akiingia tu kama katekwa, hata kwenda kumtoa kama kazidiwa unashindwa. Hilo naomba labda serikali liangalie.
Asante. Nianze na swali la Humphrey kuhusu SGR kwamba kumekuwa na ahadi zimewahi kutolewa huko nyuma na serikali lakini hakuna kilichotokea. Niseme tu kwamba wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akitoa salamu za mwaka mpya alisema kwamba ni kweli wananchi wamekuwa wakisubiri wakisikia ahadi hakuna kinachotokea, Na ametoa kwamba kufikia mwezi Julai huduma ziwe zimeanza. Na niseme tu kwamba shirika la reli limeshakamilisha maandalizi ya kuweza kutoa huduma kufikia Julai na ikiwezekana kabla ya Julai. Nidokeze tu, tayari imepokewa vichwa au injini 4 na tunatarajia kupokea zingine 13. Hizi injini zote 17 zinatoka Korea. Shirika linatarajia pia kupokea injini zingine 2 zitatoka Ujerumani. Katika injini 17 zinazotoka Korea kuna ambazo zimeshaonekana kwenye picha. Nahitaji hili kwa sababu kuna mijadala pia kuhusu zile injini zikoje. Kuna injini zilipata jina maarufu za mchongeko, mchomoko, vitu kama hivyo, ambazo zina umbo linalotaka kufanana na umbo la ndege kule mbele. Katika injini zinazokuja zilizobaki injini 13 ambazo zitaingia mwaka huu, kutakuwa na injini hizo pia ambazo wananchi wana hamu ya kuziona. Mabehewa 56 yamepokewa na mengine yanaendelea kupokewa, na mabehewa ya mizigo pia yatafika. Tunatarajia kwamba baada ya hatua za msingi kufanyika huduma zianze. Hatua hizo ni hatua zipi? Kwanza, kiutaratibu katika ufundi wa injini za treni na mabehewa, na kwa mujibu wa mkataba na wanao kampuni zinazotengeneza vitu hivi, ni kwamba ili injini ya treni ianze kubeba abiria inatakiwa iwe imefanya majaribio ya kilomita 10,000 au zaidi. Ili behewa libebe abiria na kuanza huduma inatakiwa kutembea kilomita 5,000. Kwa hiyo hizi injini zinapofika hapa, si kweli kwamba injini ikiingia tarehe 1 tarehe 2 tunaweza tukaitumia. Hapana, inabidi ifanyiwe majaribio kwa kilomita 10,000 wakiangalia mifumo mbalimbali ya zile injini, na hali kadhalika mabehewa pia, na ndicho kinachofanyika hivi sasa. Kwa hiyo yale majaribio yanayofanywa ndiyo yatakwenda kukamilisha utayari wa shirika letu la reli kutoa huduma. Nidokeze zaidi kwamba shirika la reli limehakikisha kwamba linajenga si tu tunakuwa na reli ya kisasa ya SGR ambayo sasa imekamilika kutoka Dar es Salaam, tunazungumzia mpaka Morogoro, imekamilika kwa asilimia kimsingi zote, kumebaki sehemu ndogo ya kutoa reli hiyo kuingia bandari ya Dar es Salaam, lakini njia ya kufika Morogoro imekamilika ni kilomita 300. Naomba nifafanue umbali wa Dar es Salaam mpaka Morogoro, hata ukijitahidi namna gani huwa ni kilomita 200. Kwa nini zimekuwa 300? Ni kwa sababu umbali wa reli yenyewe kuanzia itakapoanzia safari Dar es Salaam mpaka inapofika Morogoro ni kilomita 205. Lakini kuna kilomita 95 za njia ya pembeni kuwezesha treni kupishana. Wale ambao mmeshasafiri na treni nafikiri mna uzoefu huu, huwa zinapishana. Kwa hiyo hizi kilomita zinapotajwa tujue kwamba kunakuwa na kilomita zingine za kusaidia treni kupishana. Na treni hii itatumia mfumo wa usalama wa daraja la juu uliopo duniani hivi sasa, kwamba bado haujagundulika wa zaidi ya hapo. Ndio mfumo unaotumika katika treni zinazotumika barani Ulaya. Na kutakuwa na vyumba vya uangalizi ambapo wale wanaoendesha treni hizo wakiwa kwenye treni na waliopo kituoni Dar es Salaam watakuwa wanaweza kuwasiliana kwa kutumia mifumo ya kompyuta na simu, na mtu aliyopo Dar es Salaam ana uwezo wa kuiona njia nzima ambayo treni inasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro au mpaka Makutopora Dodoma. Hali kadhalika anayeendesha treni naye. Kuna mifumo ya kuhakikisha treni hizi hazikaribiani kwa kilomita kadhaa wala hazikutani na kusababisha ajali. Reli hii nifahamishe tu kwamba tofauti na mazoea yetu ya reli kwamba inakutana na barabara, gari inasubiri reli ipite. Reli hii kuanzia mwanzo mpaka inafika Mwanza hakutakuwa na kitu hicho, mpaka inafika Kigoma hakuna, mpaka inakwenda Mpanda hakuna, mpaka inatoka Uvinza na kwenda Msongati Burundi hakuna, inatoka Isaka na kwenda kuingia Rwanda hakutakuwa na kitu hicho. Itakuwa ni reli ambayo imezungukwa na sengenge kuilinda, na inapofika makutano ya barabara wajenzi wanaamua kipi kipite juu ya kingine. Kwa hiyo reli itakuwa wakati mwingine treni inapita juu, magari yanapita chini, na wakati mwingine magari yatapita juu na treni itapita chini. Kwa hiyo ikiondoka kwa kilomita 160 kwa saa inakwenda kusimama kwenye vituo tu vya kushusha watu.
Kati ya Dar es Salaam na Morogoro tunatarajia vitakuwa vitano vya kushukia watu wanaopanda na wanaoshuka. Na treni ya mizigo itakuwa inakwenda kilomita 120 kwa saa. Na nidokeze kwa ubora wa treni hii, huwa mnaona barabarani wanapopima malori, wanaangalia uzito wa wastani unaoelemea mfumo mmoja wa matairi ya lori, kwa mfano axle. Kwa hiyo kwa treni hii ni uwezo wa tani 35, maana yake itakuwa na uwezo mkubwa wa kubeba mizigo kuliko treni yoyote katika nchi za Afrika zilizopo hapa. Na ifahamike kwamba tutakapokamilisha reli yetu yote hii ninayoitaja, sisi ndio tutakaokuwa na reli ndefu kuliko nchi yoyote katika bara la Afrika. Kwa hiyo uzingatiaji wa mifumo ya usalama na ubora wa huduma ndio ambao umekuwa ukichukua muda na pengine tunapoahidi kwamba kuna tarehe itaanza, imekuwa ikichelewa kutokana na vitu mbalimbali. Kuna mambo mengi yanayozingatiwa, si tu kwenye ujenzi wa reli, lakini kwenye kutengeneza injini huko na mabehewa na kuleta hapa na kufanya majaribio. Kwa hiyo kuna mambo mengi, lakini niseme tu kwamba agizo la rais litatekelezwa. Watanzania wataanza kutumia treni hiyo kabla ya mwezi Julai. Ikifika Julai, iwe isiwe, treni itakuwa imeanza kazi, na tunatarajia kwamba itaanza Morogoro, alafu baadaye huduma zitakwenda mpaka Makutopora. Hakutakuwa na ahadi nyingine zaidi ya hii. Kuna agizo la rais wa nchi, hakutakuwa na mabadiliko. Swali jingine, Ngorongoro, uhamaji wa Ngorongoro, kuna uzorotaji wa huduma. John, kinachoelezwa kutoka Ngorongoro wakati mwingine kinaelezwa ambavyo sivyo. Kuna upungufu wa huduma na kuna usimamishaji wa uwekezaji wa huduma za zaidi, kwa sababu rahisi tu, tunahama. Kwa hiyo tuna shule za msingi pale kwa mfano na za sekondari. Tuna shule za msingi zipo pale 27 na kuna zingine mbili za binafsi na kuna shule za sekondari 3. Hakuna sababu ya kwenda kuongeza madarasa katika shule hizo wakati watu wanahamia Msomera. Kule Msomera tunajenga shule. Ni serikali hiyo hiyo iliyojenga pale na inayozihudumia shule zile ndio hiyo hiyo inakwenda kujenga Msomera. Kwa hiyo ni jambo la wazi tu kwamba unahamisha watoto wa shule, unataka kuongeza madarasa, unakwenda wapi? Hali kadhalika kwenye vituo vya afya pia na huduma zingine ambazo zinatolewa pale. Lakini huduma hizi hazijasimamishwa, zinaendelea. Isipokuwa kuna kampeni nyingi zinazochanganya watu. Nitatoa mfano. Huduma ya kutoa chanjo kwa watoto inapata changamoto kwa sababu wananchi wanaambiwa kuweni waangalifu, msiziamini hizo chanjo za serikali. Huduma za kutoa chanjo kwa mifugo zina changamoto. Wanaofanya kampeni hasi wanasema mifugo yenu itachomwa sindano za sumu itakufa ili muhame, wakati ni uongo. Zile ni huduma za chanjo za mifugo. Chakula kiwa kinatolewa pale, mahindi yanauzwa kwa bei nafuu kwa sababu serikali inakuwa imegharamia. Lakini zimepita kampeni chafu kusema mahindi yana sumu, msichukue hayo mahindi. Yale mahindi serikali isingeyatupa, imeyachukua imeyapeleka Msomera. Na pale Msomera kuna utaratibu wa kugawa kwa kila kaya inayokwenda pale. Kwa hiyo kila kaya inapewa magunia mawili kwa miezi mitatu, na huduma hiyo itaendelea kwa miezi 18. Inapewa sasa kule Ngorongoro wanakuwa wananunua kwa bei nafuu, huku Msomera ni bure. Na hizi kaya zilizofika pale zimesema msitupe kidogo kidogo, tupeni magunia yetu yote. Kwa hiyo wamepewa magunia yote ya kutosha miezi 18 kwa mahesabu ya gunia mbili kwa miezi mitatu. Ukipiga hesabu ni gunia 12 kila kaya imepewa za mahindi. Kwa hiyo tatizo ni kwamba zipo baadhi ya asasi na watu binafsi ambao wanasambaza maneno sio ya kweli, lakini serikali haina nia ya kuwatesa wananchi wake, na huduma zitaendelea kuimarishwa huku Msomera, na huku hakuna mpango wa kupanua huduma kwa sababu hakutakuwa na ongezeko la watu. Lengo la kupanua huduma ni kuhudumia watu wanaoongezeka, lakini pale watu wanakwenda kupungua. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali inawajali watu wake, na ndio maana imechagua kwamba watu wahame, na tunatoa elimu kwa watu wale waelewe, na tunahakikisha wanapewa kila kinachostahili kuwawezesha wahame. Kuna swali jingine linasema kwamba ndio John umeuliza hivi nyumba inakuwaje? Mtu ana watoto wangapi? Ni kweli wafugaji pale jamii zetu mtu anaweza kuwa na mke mmoja, wawili, watatu, wanne, kadri atakavyokuwa amependa mwenyewe. Na hali kadhalika akawa na watoto wengi pia. Anapohamia Msomera, tunampa nyumba ile kama moja ya kivutio na kumsaidia kuongeza maisha yake, lakini si lazima akae yeye na watoto wote kwenye nyumba hiyo.
Tumeweka eka 2.5 kumwezesha kujenga nyumba anayopenda mwenyewe, iwe nyumba ya kienyeji au nyumba ya kisasa. Na niseme tu tunatarajia waandishi wa habari kwenda Ngorongoro na Msomera, mtaenda kujionea kwamba wapo ambao wamepewa ile nyumba alafu ameongeza nyumba nyingine ya kisasa au ameongeza nyumba ya kienyeji. Yupo kiongozi wa zamani amewahi kuwa mkuu wa wilaya, amewahi kuwa mbunge, amehamia pale kwa mapenzi yake, amejenga nyumba zaidi ya aliyopewa na serikali. Eka 2.5 ni kubwa. Watu wachache sana wanamiliki eneo la eka 2.5 kwa ajili ya nyumba tu. Kwa hiyo wana haki ya kuongeza, na kila kilichoachwa Ngorongoro kimefidiwa, halafu milioni 10 juu zaidi. Maana yake serikali imewawezesha kwenda kujenga nyumba ya pili, ikibidi na ya tatu. Achague mwenyewe anajenga nyumba ya aina gani. Kwa hiyo ile nyumba ni moja ya vitu vinavyowasaidia. Ni kama tunavyosema tunawapa chakula cha miezi 18. Mtu mwingine anaweza akasema kwa nini msiwape cha miezi 24? Kwa hiyo ni yale yale tu kwamba serikali ina kitu inatoa na yeye mtu ana uhuru wake. Mtaona wengine wameshafunga madishi ya kuangalia television pale, maisha yao yamebadilika, wanaendelea. Na labda nidokeze tu, si kwa kuchekesha, lakini mwananchi mmoja amechagua ile nyumba kuweka mbuzi na amejenga nyumba ya kienyeji, anakaa na familia yake. Ile nyumba ya kisasa kafuga mbuzi ndani. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wake. Kwenye huduma za afya, kwenye huduma ya afya ni kweli kuna shida na tumekuwa tukizisikia, na serikali haiachi haya mambo yapite hivi hivi. Labda niwadokeze tu, Wizara ya Afya ina kitengo maalum kinachofuatilia kila kifo cha mama mjamzito katika nchi hii, na wahudumu wanaotoa huduma za afya wanaofanya hivyo, salama yao tu ni wapo wananchi watawahifadhi, lakini watakapotoa taarifa serikali inachukua hatua. Serikali imeshasema watu hawa wananchi wanapata huduma za bure kwa kutoa vigezo kama hivyo. Mama mjamzito, haipaswi mtumishi wa sekta ya afya kwenda kinyume na maelekezo ya serikali, na pale inapotokea wananchi, nimetoa pale, serikali imetoa wito wakati namalizia ile taarifa, serikali inatoa wito wananchi watoe taarifa za kituo au mtumishi yoyote anayekwenda kinyume na maelekezo hayo, na ndio maana serikali imetoa mpaka namba. Kwa hiyo wananchi wasiogope kutoa taarifa, wananchi watoe taarifa. Tunapojenga vituo vya afya, zahanati na hospitali, maana yake wananchi wapate hizi huduma na sio wapate usumbufu au tatizo jingine lolote. Maswali mengine? Mnapa mic eh? Haya.
Asante sana msemaji, tunashukuru kwa ufafanuzi wako. Lakini kwa jina naitwa Robert Okanda, natokea Daily News. Nilikuwa naomba ufafanue kidogo hiyo kilomita ulizosema kwamba kwa Tanzania itakuwa ina reli kubwa kuliko ndefu kuliko zingine za Afrika. Labda utupe mfano wa nchi ambayo ipo ya standard ya sasa hivi na ya kwetu itakuwa umbali gani ambao utajustify kwamba ni ndefu kuliko hizo zingine. Asante.
Naitwa Margaret Kyando kutoka Ifata TV. Nina maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusu kuhamisha hawa raia kutoka Ngorongoro kwa hiari. Kwanza niipongeze serikali kwamba mmekuwa concerned na maisha ya wale watu na ndio sababu mkapata wazo la kuwahamisha kuwapeleka mahali ambapo huduma za kijamii zitawafikia kwa urahisi zaidi. Lakini mimi nimekuwa nikitazama hili jambo kwa mbali zaidi kwamba nini mpango wa serikali dhidi ya kaya zingine au maeneo mengine ambayo yanakaa karibu na hifadhi. Kwa mfano, ishu ya Mbarali Mbeya, ambao wale watu wakazi wanakaa karibu na hifadhi ya Ruaha wamekuwa wakikutana na dhahma mara kwa mara, hata kama si wao binafsi, lakini mifugo yao inapovuka kwenda hifadhini wao wanaingia kwenye collision na serikali. Sasa nilikuwa nataka kujua nini mpango wa serikali wa kuwasitiri hawa watu au kurescue hii hali ya sehemu nyingi ambazo zinakaa karibu na hifadhi. Swali langu la pili linakwenda kwenye sekta ya afya. Mimi pia binafsi nikiliangalia hili swali Hili swala la afya, mambo mengi ambayo yanatokea, hususan jambo lililotokea Tanga hivi karibuni, ninaona pia labda kuna shida ya miscommunication kati ya watu wahusika pamoja na wananchi. Kwa hiyo mimi nitake kujua kutoka kwenu serikali, nini mpango wenu nyinyi serikali wa kutoa elimu, iwe ni kwa wananchi watumiaji wa huduma za afya na pia wale ambao watendakazi wa huduma za afya, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba kama Mtanzania, mama Mtanzania ataambiwa ukweli kwamba ili wewe kwenda kujifungua unahitaji kulipia shilingi 50,000, atajiandaa kisaikolojia kutoka nyumbani kwamba ninakwenda kulipa 50,000. Lakini kama hatuambiwa ukweli na hakuna mawasiliano hapa, na yule mtoa huduma pia anajua kwamba mimi natakiwa kulipwa 50,000, naona shida ndio inapotokea hapa, wakati jambo la kujifungua ni jambo ambalo linazingatia sana majira na muda, kwamba muda ukifika mtoto anataka kutoka, atatoka bila utaratibu na pengine kutatokea shida. Kwa mimi nilitaka kujua kwenye hii sekta ya afya, nyinyi serikali mna mpango gani wa kutoa elimu? Pengine elimu pia inaweza ikasaidia kabisa kuepusha vitu vingi, hawa watu wa afya wakapata fedha, lakini pia hawa wananchi wakajiandaa kisaikolojia kwamba tunatakiwa tutoe fedha.
Msemaji, mimi naitwa Musa Khalidi natokea Kiss FM. Mimi najikita katika swala zima la elimu. Umezungumzia hapo kuhusiana na tarehe 8 kuna kufunguliwa shule na tunashuhudia na tumeshuhudia pia mara nyingi kuna shule zinapofunguliwa kuna baadhi ya changamoto mbalimbali. Pengine nataka kufahamu hasa tathmini ya wakati huu shule zinakwenda kufunguliwa, pengine hali iko vipi katika swala zima la utoshelevu, lakini pia sambamba na madawati ya wanafunzi ambao wanakwenda kukalia, lakini pia ili kuepukana kushuhudia zile picha ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao, baadhi ya maeneo wanafunzi wanakaa chini ama hivi na vile. Lakini pia moja ya changamoto ambayo tulishuhudia pia mwaka jana mwanzoni mwa shule kufunguliwa, tulishuhudia wanafunzi wengi kutokuwasili mashuleni kwa haraka, jambo ambalo lilipelekea pia baadhi ya kila mkuu wa mkoa akawa anakuja na mfumo wake wa namna ambavyo kuwashauri wazazi kwa namna moja ama nyingine kuja katika shule mbalimbali. Pengine kauli ya serikali ipo kwa namna gani, hasa ukianza na tathmini ya shule, lakini pia